Yeah, you are killing it, man.
Inaitwa Mama Sita. Brand new from Jason Derulo and some Latino guy, I can't pronounce the name.
Jason Derulo. Man.
Ndachoma picha.
Si ati niko baya, ni vile you know you will butcher that name if you do it.
Anaitwa L L L ah.
Wacha tu.
Next time, ndawaambia next time.
Wachia, wachia. Yes, fantastic. Liz, how are you doing?
Eh? Me, I'm sawa, me, I'm sawa.
Mbona unataka kuact ni kama you are not with us?
I'm with you people physically, spiritually, mentally now. Kila mtu, you struggle with your own struggles.
Okay. Kila mtu anabeba msalaba wake, wacha nikwambie.
Yeah. But leo Envy, hiyo muziki venye imeweza tu.
Umeweza?
Imeweza.
Kabisa, kabisa.
Blessings.
Na ka brown envelope kangu kalifanya kazi. So thank you so much. Yeah.
Unatupeleka na rieng vizuri sana.
Yes.
Thank you so much. So kuna watu kwa social media ama next link?
Na ngoja kwanza zikuwe nyingi kidogo tukisoma ni kuchafua kuchafua.
Yep.
But now we want to start with an interview because guys ni nyingi, ni nyingi mazee.
All right. Of course.
So get interactive with us on our social media handles, guys. KBC Club 1 Extra on Instagram, on Facebook, and hashtag Club 1 Extra on Twitter. I go by the name Liz Ndanyani. Pata pale Instagram, DJ underscore Lizadiva, Facebook, Lizadiva, and you guys.
Emily underscore Mbai across all social media platforms.
DJ Envy across all platforms as well.
Yeah.
All right, all right. Bila kusita.
Tupeleke na rieng na an amazing artist.
Yeah, bila kusita, guys, we are going to our first interview. And the funny thing, this is the first artist amekumbuka kitu mimi nilikuwa nimesahau. So, Sweet K, mambo?
Hi. Poa sana.
Uko poa?
Kabisa.
Tuongee gani umesikia ni hi. So, which one are you comfortable?
Unajua ukikaa mrembo mzuri kama wewe lazima ujibu vitu kama hivyo. Hi nini? Yaani vitu zinakaa kama burger, pizza.
Ndaka kama bag of pizza. It's all right.
Vitu zina taste hivyo yani.
Lakini si healthy. Unajua vitu si healthy.
Au ukikula kidogo.
Kidogo tu.
Ukikula sana ndo mbaya.
Karibu sana.
Asante.
I know you said something that this is not your first time here.
Last time I had an interview here,
Ebu nikumbushe. All right.
you are the guest. Yani ulikuwa ndo umekuja mara ya kwanza, nikakukaribisha.
Okay.
Yeah, ukani interview. Nakumbuka.
And here we are.
In fact, you are almost in red. Sikumbuki vizuri.
Now this is my favorite color, guys. It's burgundy. I love it.
Hi.
So Emily was complaining about it, but yeah, I remember.
Umesikia?
So karibu sana. Give us the social media handles as we go.
Naitwa DJ Sweet K on Instagram, Facebook, everywhere. DJ Sweet K, DJ S W E E T K A Y.
Sweet K.
Yeah.
Envy kwa matatani. But anyway, Sweet K, you're a DJ, you're an MC, you're an event organizer, all in one package.
Yeah. Like in summary, I'm just an entertainer. Because I started off as an artist.
Okay.
With time, nikakuwa na grow. I came to understand kulikuwa na challenges mingi, especially kupush music yangu.
Yeah.
So I decided, why don't I do than kusumbuana na ma DJ? Why don't I try this thing, you know? So I started off, nikajuana na DJ moja kule Mombasa, kaanza kwenda night club, na hepa kwa seas, just go out. Lakini sikuwa nakunywa that time, I was still in college. So naenda night club, najifundisha, yeah, that time najifundisha virtual DJ, na try kupush nayo at the time, na nikajifundisha machine.
Yes.
Then all of a sudden kuna siku tu alikuwa anasafiri, then manager akaniambia nakuonaga nao DJ sana, si leo tusaidie kazi juu anasafiri na hakuna mtu wa kutusaidia.
Kweli.
Kuanzia hapo nikakuwa DJ, it just came like that.
Okay, and how, you've told us how you became a DJ.
Yeah.
What music? How did you start doing music?
I started off music while in school.
Okay.
Sisi tulikuwa mapiri. In fact, mimi nilikuwa club prefect. Wale wanajua tulisoma nao, I used to organize zile ma after break preps.
Yes, hizo nyuma za class huko.
Sisi tulikuwa tunasoma nyumbani, eh?
Yes.
Unasoma, unaamka saa 9 unasoma, unasoma, ukishafika time ya preps unaanza kurapia wasee.
So professionally, muziki ile commercially ile umekuja maybe kutafuta nayo kiki na pia pesa, ulianza lini?
Yeah. Yeah. Nilianza professional music when I moved to Mombasa.
Okay.
That is in 2012, 13.
And how's the journey been for you?
Imekuwa great, imekuwa long, nimelearn a lot of things na nimeachieve a lot of things na it's my career right now, so I'm thankful to myself pia.
So kwa kifupi unaweza tuambia ni genre gani ya muziki ambao unafanya? Which type of music do you do?
Mi niko versatile.
Okay.
I'm very diverse. I like, I'm a lyrical DJ. Najiita lyrical DJ. I can place my lyrics on any beat.
Wow.
Like I do anything on any beat.
That's interesting. Envy, ningekuwa nimekwambia mapema ungeteke kabit hapo tusikie, but we'll see what we can do about that.
Tusikia ki freestyle, eh?
Okay.
So Are you working under any record label? Any just like how you doing your music?
I got people on my back. Niko na jamaa moja tutoka naye mbali sana, anaitwa Chris Mzea.
Okay.
Ni jamaa, I was just in a shop somewhere, akakuja akaniambia, "Ni aje Sweet K, ni wewe nimekusikia kwa redio, wewe ndio Sweet K?" Anikwambia, "Yeah." For sure hata sikuwa najua kama nimesikia kwa redio. Kaniambia, "Okay, nimependa kufanya kazi na wewe. So just come to my studio tuanze kurecord." Then I went to the studio, tukaanza kurecord music.
And that's how it started.
Huyo msee pia alikuwa ana learn kufanya video. Akaanza kulearn kufanya video, akanifanyia the first video wakati wa camcorder. You remember? Kama umetumia camcorder.
Wow. Wewe ulikunywa maziwa ya Nyayo?
My first video nilifanya na camcorder. Sana sana sana
Yeah, this guy,
Ndio maana unaelewa kamkoda.
sana.
Eh?
ameongea kamkoda nika I was just taken
Ndio maana unaelewa kamkoda.
Watu wengine hapa sisi
back.
Yeah, so huyo jamaa aka grow na mimi,
tunasikia tu vitu zinatupita.
Yes.
tuna separate, naenda Mombasa, yeye ananifollow, ananiambia tu let's work. Hadi wa leo amenishikilia mkono, just a gentleman agreement, just like that.
Mpaka saa hii.
Hatujai signiana, hatujai fanya anything. He does my video, he does everything for me. Chris Mzee, just big up, man.
Yeah, I think I've seen that name somewhere.
Yeah.
Okay, so I think we'll get into the song. Then I'll just remember, I'll ask you a question concerning what you've just said. Hizo mikataba, umkusaini mkataba.
Good.
So did you ready?
Kiswahili noma.
Eh?
Kiswahili noma.
Acha nikwambie, written Swahili and spoken Swahili totally different.
Ngori. Ngori.
Zinaendananga hivi. Sawa, uko ready? So performance, uko fresh?
Niko ready though.
Kama kawa.
Aya, mambo fresh, sawa, tuoneshe basi.
Nicole DJ Serif. Wanahemaga akipita, wanahemaga, wanahemaga, anafanya wanahemaga, anavyobiringisha anafanya wanachanganyika, anavyobiringisha anafanya wanachanganyika, wanahemaga akipita, wanahemaga, wanahemaga, anafanya wanahemaga, anavyobiringisha kanafanya wanachanganyika, kanavyobiringisha kanafanya wanachanganyika. Lipsi denda, lipsi chokoleto, shika bega, shika na kiuno, minapenda ukisonga na mdundo. Oh, na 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 na. Lipsi denda, lipsi chokoleto, shika bega, shika na kiuno, minapenda ukisonga na mdundo. She's a short time killer, killer than Roger Miller. This girl is a hot and stepper. She's a short time killer, killer than Roger Miller. This girl is a hot and stepper. Wanahemaga, akipita wanahemaga, wanahemaga, anafanya wanahemaga, anavyobiringisha anafanya wanachanganyika, anavyobiringisha anafanya wanachanganyika.
Mse, wanahema.
Yeah.
Hata sisi tuna hema hapa seriously.
Eh? Tusimame tu. Yeah, so nini kufanya ambacho kufanya kuimba wanahema?
Ah, ndapeana mfano mzuri na wewe. Should I use this one? Niko sawa?
Oh, ko fresh, ko fresh.
Unajua niko na mbili, ya? I'm rich, ya?
You're rich and blessed.
Wajua wanahema ni tapeana mfano mzuri. Ushaipita pale tao? Kaona watu wanavunja shingo. Before wavunje waga wamehema. Yani,
Oh.
tuone ama tusione. So wanahema, mtoto mzuri akipita mahali, you good, you well structured, Mungu alikuumba asubuhi, wakati amekula breakfast ameshiba, lazima waheme.
Ana haraka, alafu ukangoja ukakauka.
Hana haraka. Ah, kwa ngoja una haraka.
Una haraka. Aya, sawa basi. Kuna kitu ambacho ulisema umekuwa na Chris Mzea for the longest time na kuna mkataba ambao umetia sahihi na yeye, lakini ni nini imefanya ukakaa hapo?
Yeah. Yes. No.
Kwa sababu tumeona wasanii wengi, mtu ametia sahihi kwenye mkataba lakini bado anaivunja. Wewe hakuna mahali umesign.
Kwanza ni makosa sana msanii kwanza unapewa mkataba alafu unavunja, kwa sababu wakati before you sign the contract waga na zile dreams zako, I want to be like Otile, I want to be like DJ Khaled, I want to be like DJ Sweet K, you understand?
Yes. Yeah. Yes.
Ukishapewa contract, ushaona ushashika shilingi 2, then you start off the ego swag nini, you understand? Hiyo ni makosa sana, kwa sababu yule mtu ameinvest kwako alikuwa anataka kuweka hiyo level umefika. So ukifika hiyo level you still have to be humble, kuwa patient, kuwa na discipline, na exactly ujue ni kipi ulikuwa unataka, na je kama umepata still bado kuna safari.
So it's being humble, disciplined. Stay there. MV, Emily, tell us what you think about the song, alafu
Okay, wacha tuanze na Bazenga.
Na mimi.
Aya.
Ati wanahema.
Eh.
But I like the jam, I like the jam. Iko na a
Okay.
Thank you.
good bounce.
Ni ya kuhema.
Yeah.
Definitely lazima tucheze kwa club.
Yeah, it was an Afro East music.
Exactly.
Nilifanya blend ya Uganda, nikaleta blend ya Kimombasa kidogo and the bongo flavor, so iko all around East Africa.
Yeah.
Emily?
Yeah.
Mimi, it's a good song. Tumehema ya ukweli, tumedance.
Thank you.
You know who you remind me of? You remind me of a dancehall artist, Red Sun.
Wow.
For some reason, nikikusikiza nakumbuka Red Sun.
For some reasons.
Wow.
Hiyo tempo, that beat.
All right.
Fantastic job. You're doing a good job.
Thank you. So next time utakuwa una remember of Sweet K, yeah?
Ah, tutakusahau.
Okay, next time takumbuka Sweet K. Haya basi,
Alright, Sweet K, kwa kifupi
Yes.
nimesikia.
tusalimia mtu moja mbili tatu pale.
Ay, kuna jamaa amesema nisalimie mrembo wake anaitwa Swe Halifa.
Camera 2, camera 2. Okay.
Wiz Khalifa, umesema nisalimie mrembo wako anaitwa Swe Halifa. Usinimade.
Wiz Khalifa kwa Kenya?
Ya, tuko na Wiz Khalifa wa Kenya. Alafu Dante, Mumbi, Samaritan na wase wote.
Haya, sawa.
Alafu kuna jamaa kutoka Mombasa anaitwa DJ Nix amesema amekukrashia sana.
Mwambie aende pole pole. Haya.
Asante, ataenda polepole.
Haya, sawa, asante sana. Haya, DJ, are we ready?
Yeah.
Yeah, I'm about to.